Wanawake kuanzia miaka 18, kikao cha pili, season ya pili. Mwanamke unapotaka kuolewa, zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa, unapotaka kuolewa usitumie hisia, tumia akili zako timamu. Yaani linapofikia swala la kuolewa, kuwa tu hamisa ndugu yangu. Yaani tumia akili zako timamu, hisia weka pembeni. Yaani hapo ni kipindi cha kutumia akili timamu. Nadhani hapa mnanielewa. Sasa wewe endekeza hisia, mtakula mapenzi humo ndani. Endekeza hisia, mtakula mapenzi. Jambo la pili, kati ya hawa wawili watatu ulionao, muombe Mungu akuondolee wote, abaki mmoja. Na anaweza kuondoka yule unayempenda zaidi. Usije ukashangaa kwa sababu sio sahihi kwako. Na atabaki mtu ambaye sio sahihi, au anaweza akaondoka wote akaja mtu sahihi. Kwa hiyo omba ombi moja tu, mwambie Mungu nataka mmoja kwa sasa, nataka kuolewa. Au wawili watatu wote kama sio sahihi, abakishe mmoja ambaye ni sahihi kwako. Jambo la tatu, usiolewe tu kwa sababu umri umeenda. Ndugu yangu, olewa, muda wako umefika. Na usiolewe kwa sababu ya pressure za watu wanakupressurize wewe, umri umeenda nini. Yaani unaweza kuolewa mapema na ukaachika mapema. Kwa hiyo hakikisha kwamba haupelekeshwi na mtu yoyote kwenye swala zima la kufanya maamuzi ya kuolewa. Kwa hiyo hakikisha umeolewa, umependa wewe mwenyewe kuolewa na muda umefika. Jambo la nne, usiroge ili mtu akuoe. Guys, usiroge ili mtu akuoe. Hamna ndoa ambayo imeshawahi kudumu kwamba mtu karoga ndoa ikadumu. Guys, usiroge ili mtu akuoe. Acha ule upendo natural utake place. Utaifurahia hiyo ndoa. Yaani utaifurahia sana kwa sababu ukiroga, yani wewe kazi yako ni kuupdate dawa, ni kuupdate. Yani siku zikibuma, my dear, utafukuzwa humo ndani. Yani wewe, hey, dunia itakuelemea. Kipindi hicho huna tena nuru. Huna nuru, ushapoteza nuru, umri umeshaenda, huwezi tena kupata chaguo sahihi. Huu ndo wakati wako wa kuchagua mtu sahihi na usiroge ili akuoe. Ukiona umeroga ili uolewe, my dear, nenda kategue tu huo mtego ili kuona kushauri bora ukategue huo mtego, kwa sababu ulimroga ukiwa kijana, anakuja kukuacha huko mbeleni, ushapoteza nuru, yani huna tena nuru, hupendwi tena. Yani hapo utabaki na watoto wako mnalea, yani ndo hapo yeah, Mungu wako. Yani usije ukaroga ili mtu akuoe, kwa sababu zile dawa yani unaweza kudumu naye hata miaka 9, huo mwaka wa 10 akakuacha. Anakuacha huna nuru, huna mwelekeo, umeshazeeka, nani atakupenda wewe? Nani atakupenda? Kwa hiyo bora mtu akupende ukiwa hivyo hivyo bado mzuri, unalipa nini, yani upate mtu sahihi, kwa sababu mimi naamini kwamba kila mtu anaye mtu wake sahihi ambaye Mungu kampangia. Sasa wewe ukiforce issues, oh my God, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Jambo la tano na la mwisho, hakikisha ana hofu ya Mungu. Unaolewa na mtu yeye kitu kidogo, tatizo kidogo, kaumwa kidogo, ameshakimbilia kwa mganga. My dear, huyo mtu kuna siku atakutoa kafara. Kuna siku atakutoa kafara, yani kuna siku atakutoa kafara. Kwa hiyo hakikisha unaolewa na mtu mwenye hofu ya Mungu. Yani hichi ni kitu cha kuconsider. Nimekiweka cha mwisho ila ni kitu cha kwanza kabisa, consider mtu mwenye hofu ya Mungu. Mtu anaenda kwa mganga kidogo, kwa mganga kidogo, kaishaenda kwa mganga kidogo, kwa mganga. My dear, atakutoa kafara siku moja. Atatoa hata watoto wako kafara apate hela. Haya, wanaanzaga hivyo hivyo. Guys, nawapenda sana. Hichi ni kikao cha pili, season ya pili. Tutaendelea bado kujifunza. Nawapenda sana.